Eh. Sasa unaweza pata hata hizo giraffe za huko hazikulangi nyasi tena siku hizi.
Zinakulaga mpaka sausage. Mm.
Zinangojea sose asubuhi
Zinakula iko bacon.
Eh.
na bacon.
Wagana za ovyo, alafu unajua ishazoeshwa chakula mpaka imekoka hizi manki za City Park.
Mm.
Usipoipea you guy na kutemea mate tu. Sasa imetoa kichwa. Inaenda kwa huyo mwingine. This ghetto boys. Inaenda kwa hiyo. Jishazoea gawalamu wakikaa you guy ime.
Ati monkey inakutemea yaani monkey jo imekudharau jo. Iko Nini.
Eh, konene.
Ekonene.
Ikiwa ni our maandamano special before to release Mr. Rapture the Scientist aende a protest on our behalf. Mi leo sikudanganyi jo. Mr. Rapture ama bitch 88 inanipata kitanda kitanda.
Eh? Eh?
Ah, usiku wa manane.
Yeah, jo.
You guy mimi niko rada, wameshatuma picha ya all the killer cops.
Yeah, jo.
Eh.
Niko nazo kwa simu jo. Kiona killer cop you guy inaingia kwa hoteli straight. Yeah.
Yeah. So wacha tubonge juu ya vitu kadhaa, na the first thing nataka tubonge juu yake of course ni the Olympics.
Mm.
Pia tukiremind wase kuwa Olympics iko Go TV. Go TV iko na 6 dedicated channels. My favorite package waga ni Go TV Max, ina go for 999 shillings only. Na hapo unaweza baki umecheki jo Kenya tukichoma picha, tumekuwa tukichoma picha 1500 meters tulitandikwa hata sikuamini. Ushai watch kitu ukafikiria like, am I watching the wrong channel? 1500 jo, walami wako mbele jo, unacheki iraya imetoka E10. Iraya uko like we badala mpaka nafikiria ama hizi raya za Kenya
Yeah.
Mm.
instead of kupractice walikuwa busy wakisema ai wanasumbua Toen.
Mm.
Usijali juu ya Toen, kimbia buda jo.
Mm. Mm.
But you know, yeah, but nini, we've been like that for the last 4 years.
Tumechoma. Yeah.
'Cause
Kwa that 1500 meters.
Mm. Mm.
Imekuwa ndio mlami. Kuna mlami mwenye alikuwa amelead
Yeah.
Ingebrigtsen or something
Mm.
oh.
anaitwa hivyo. So actually zimeenda nini, hiyo title ijarudi East Africa for
Oh.
Mm.
a very long time.
Hey.
Si unajua ule mwenye alikuwa anashikilia
Yeah.
Nani?
ali ni Kiprop.
Asbel. Hiyo alishinda sijui 2000 huko.
Eh. Ah, lakini alikuwa amekashikilia hiyo time yake sahi.
Yeah, but ile kitu kwanza tulikuwa tumeshikilia for long na tumkaachilia ni steeplechase ya akina Kemboi since the 80s.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So now we've let go of 3,000 steeplechase, we've let go of 1,500 meters, we've let go of 800 meters, both men and women. Because hata akina Jelimo, whatever, Eldoret Express,
Mm.
Mm.
'Cause
Rudisha.
Z,
Mm.
nini, yes, ilikuwa
Rudisha,
Mm.
ni dem first of all,
Rudisha alikuwa mofaya. Mm.
yeah.
dem anaitwa Kelly Hodgkinson wa kutoka Brito, alishinda 800 meters.
Mm. Mm. Oh.
Nikashindwa, what program am I watching? Then nikatulia, nikajua calm down, 1500 meters is coming.
Mm.
Na cheki jo some dude straight from Iten, kwa huu ni moja wetu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Tukatandikwa jo na ka US champion kanaitwa Cole Hocker.
Mm.
Yes. So Cole Hocker pia alibaki ametu.
Number 2 anaitwa?
Yani unafikiri mimi I was depressed, hata sikushughuli, hata hizi raia za Kenya sizikumbuki majina.
Yeah.
That's how much I'm angry.
Mm. Mm.
Like mimi sikuzaliwa na talanta ya kukimbia.
Mm.
Wewe ndio ujipate uko pale, ni talanta imekupeleka.
Mm.
Mm.
Lakini juu una worry juu ya protest instead of kukimbia. Saa cheki tumekuwa tukichoma picha kabisa.
Mm.
But tutaendelea kuwatch. Of course 200 meters nilikuwa very invested in it ya madem. Nani akashinda? Huyu dem anaitwa Gabriel Thomas akashinda. Alikuwa mfuatwa na dem anaitwa Julian Alfred kutoka St. Lucia.
Mm.
Damn, huyu dem jo.
Mm.
Huyu dem kimbia mpaka unashindwa like iko nene.
Mm.
Lakini bado alichapwa.
Mm.
Yeah.
Height ni important sana kwa kukimbia.
Kukimbia
Mm.
Yeah, heights.
Yeah, height ni kitu moja ile underrated. Unachapa steps moja, kamse kingine kamechapa steps
Mm.
kuchapa sita.
ka, yeah, jo.
Mm.
So hiyo height ni nini sana. But so mnaona tunatoka na medali ngapi?
Yeah.
Kitambo unajua at least tunatoka hata na 10 golds. This time tunatoka na more than 3.
Yeah. No, my hopes are in 1500 meters women. At least we can get gold ya Faith Kipyegon. 10,000 meters women still. Ule dem alichukua 5,000 can still do a double kwa gold. I'm expecting gold in both marathon ya women na men.
Mm. Marathon lazima. Marathon lazima tuchukue.
So naona potentially we should take 4 more golds. Na pia I think few three silvers ama ka bronze hapo.
Na they call me Yego.
That's the best.
Yego si anafaa kurusha.
Yego amerusha season best yake.
Mm.
Nini yake itakuwa ni leo jioni ni 10:15 PM.
Yes.
So alirusha season best yake.
Mm.
Pale inaendanga tu na kujituma jo. So I'm hoping, I'm not going for gold, Because amekuwa out. Hizo time zingine hata hakuwa na make to the finals. So I'm just waiting for a podium finish from him.
Yani sisi ndio jungle na tunashindwa kurusha mshale.
Mm. Eh.
Mshashindwa, like kuna competition.
Sisi ndio Arrow Boy.
Mm.
But
Yeah, kuna competition inafaa kuwa kurusha mshale Afrika.
Mm.
Yeah.
Kuchapa na ile na
Mm.
Acha, ni yeah.
Afrika. Hii okay ni mkuki na mshale. Tunatandikwa zote jo.
Yeah.
Yenyewe.
But I think ni imefika ile time ya kila kitu ile inafaa kufanyika haifanyiki.
Mm.
Juu hata Steto walishindwa kwa shooting.
Mm. Mm.
Yeah.
Which is like
Oh.
Oh.
mali wao wanafaa
Na ile raya.
Oh, like
kuwa ndio the best.
Ah.
yeah.
Ai, walishindwa.
Yeah.
Ah.
Mm.
Yeah.
Kwa kuna msee alimake joke akasema the reason walishindwa juu hiyo shooting haikukuwa kwa schools.
Mm.
High school.
Mm.
Yeah.
Oh shit.
Yeah,
Oh.
It's a
walichomewa.
Ah, yeah.
dark joke, but it
Yeah, but
Yeah, it
was funny.
Eh.
it makes sense.
was
Makes sense. Yes.
Yeah.
Yes, 'cause hata talking of dark jokes, hiyo imeni remind kuna ka comedian fulani siwaga ana set nini yake vizuri hivyo.
Mm.
Ana set joke yake hivyo, anasemaga vile America ina fight contraception, a woman's right to kuabort.
Yeah.
Afu anasema don't worry, we'll catch them in high school through a school shooting.
Mm.
Yeah.
Oh shit.
Yo semaga hivyo ni some cold joke.
Eh.
Cold, yeah.
Unachekira
Mm.
Juu hata mimi nimejipata off guard
Yeah.
Eh?
nikicheka, but it's okay.
Yeah, it's
Yeah,
It's a
try.
it's a well thought joke.
Mm.
Yeah, it's a well thought one. Alafu talking of jokes, of course, vile tumesema Kenya so far tumekuwa a joke, and we are not a joke because of the Kenyan Olympians. We are a joke because of the system. The system I support Olympics vile inafaa kusupport.
Mm.
But sisi kama wa Kenya, of course, tutaendelea ku root for Kenya, si ndio?
Mm.
Yeah, hata akiwa Bahrain John wetu.
Tukihope for the best.
Mm. Ah, ni wetu, ni wetu, ni wetu.
Yeah, Yavi.
Unajua kulikuwa na hiyo story ya nguo imbo na viatu imbo, you guy. Siko ushaijaribu kukimbia na ka ama ushaijaribu kuvaa kangodha kale si quality origi. Ko kata mtu hapa mbaya. So naweza nikawatetea. Ko kata mtu hapa steki mbaya.
Mm.
Okay, unajua kuna vitu tu will just take your word for it. He guy like yeah, he
But
You guy walipatiwa imbo.
guy will just take your word.
Niliona wakiteta. Niliona wakiteta. Hii hata utakimbia nayo inateleza ndani, walikuwa wanateta mbaya hiyo.
yeah.
Kisweat kidogo ina
Hapo unajua kuruka viunzi na maji.
Eh.
Viunzi na maji, ukiingia kwa ile maji na kiatu si poa.
Eh. Eh. Ni serious. Unajua walipatiwa Nike imbo by the way.
Utabaki umeshangaa.
Si ati ni mchezo.
Ah.
Zote zilikuwa imbo.
Ah.
Nilichekiwa sio kibonga juu ya story za imbo.
Zilikuwa fake zote.
Ah.
Zote ni za Garissa Lojo.
Ni maniac.
Damn. Yeah, ni maniac.
Ni maniacis.
But afadhali niac kushinda Mike.
Kuna vile hata walikuwa wamefungiwa. Mm. Mm.
Kuna mchinese alikuwa amechoka akaweka tu M.
Eh.
Eh.
Mike.
Hakushughulika na kuweka Mike.
Eh,
Yeah, jo umevaa your mics.
Eh.
Unashindwa like, hey.
eh.
Yeah, jo.
Eh.
So vile tumesema, of course, Olympics ziko Go TV Iko Nini.
Mm. Mm. Iko nene.
Eko nene.
So wacha tubonge juu ya vitu kadhaa. Oh, damn, tusitoke Olympics first jo. Kuna ira ya moja jo iko Olympics, eh? Ni a pole vaulter. Sasa hii ndio shida ya wahuni. Wahuni wameharibu jina pole vaulter.
Eh.
Mpaka vile nimetafuta tu French pole vaulter jo. Pornhub imetokea jo like. Yeah, so kuna a French pole vaulter, raia anaitwa Anthony Ammirati.
Mhm.
Nini Anthony Ammirati ndio mse alitry kuruka na pole, afu akienda kupita akapita vizuri kabisa,
Mm.
Mm.
but deki yake ikagonga pole, pole ikaanguka.
Mm.
Oh shit.
Yes.
Mm.
So mse amekuwa offered 250,000 to just show his pole.
Mm.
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 Azi, lakini mambo pole skills lazima adinyane.
Mm.
But ameofariwa 250,000 kudinyana.
Okay.
Oh, kwa hivyo ni nopo.
Mm.
Mm.
Yes, nopo.
Ah,
Unaweza kubali 250,000.
mi na retire hiyo pole vault, you guy. Unajua hiyo unaweza vunjika mgongo. Ingine ni ya kunyorosha mgongo, you guy.
Ukinyoroshana, eh?
Eh, jo.
Okay.
Alafu unajua unaingia hapo na moto. Unaambia tu dem to pornstar. I'm ready. I've been training. Ah, hiyo ni poa hii guy.
Yeah.
Yeah.
Hiyo mimi nachukua.
Okay.
Ah, hiyo mimi nachukua hiyo do.
Okay.
Mi naweza ingia kwa set niulize who's called gold, because I'm going for gold, eh? Yeah, jo.
Yeah, yeah.
So I've come for gold.
Yeah, okay. Yeah, really coming, yeah.
So
For me,
Anthony Ammirati.
Yeah, 250.
nini compared gold, unajua Olympic is just nini for glory.
Just the medal.
Country kujengaga kitu. I think country.
No, Z. Z ni ile tu, ni ile ni status, ni status.
Hiyo ndio kitu nilifind out hata juzi.
Oh.
Hata country ina host, they benefit nothing out of it. They actually end up in debt.
Oh, ni more for PR than nini.
PR than, yeah.
Mm.
And status.
But kikam to kulipwa ku states for every medal, I think for gold unapata 35,000, eh? But there are countries that pay you more. So jana depend na country. Kila kitu ka Bahrain, I'm sure gold medal unapata do mzuri sana.
Yeah. Okay.
Okay, Bahrain price.
Huyu Kenya ni 32 you guy.
32K.
32 million. 32 million.
Hapa Kenya.
What's wasa google hiyo dem. Hata wasa shatuma friend request.
Ah.
Oh, hiyo ni nini?
'Cause nani upewa 5M?
Oh, ukiwa Bahrain ukishinda gold unapata 32 million.
Bahrain. 32 million ndio ya Kenya eh.
Yeah.
The 2 million. Hey, yapi? Oh, am I married?
Oh shit, uko married. Asi kuna ile wife ukubali tu.
Yeah.
Eh.
Unajua
Yeah, like
Eh.
unakaa chini na wife unamwambia sisi wawili ndio tunamuoa.
Huko kila mtu ashaangalia mpaka Instagram ukisend lazima approve request.
Eh. Oh.
Yeah.
Facebook ishajaa request.
Yeah. Juu ni kitu pia.
Watu walituma nini vile alishinda. Wewe unachelewa, ushachelewa.
Yeah, yavi.
Ukienda Facebook friends zimejaa.
Eh, iliona mutual friends.
Eh.
Kirapta sana.
Wacha?
Yeah, hiyo ichelewangi. Ilikuwa isharuka maji na viuzi.
Unaona vile alishinda?
Viuzi na maji side ingine.
Alikuwa amesweat steak hiyo you guys go, ai, sweat mguu sana, yavi.
Ai.
Ulikuwa unajiuliza, is that the only part that's wet? Yeah? Okay.
You guys just kuona mbio, niliona highlights. Kuna Arif alinipigia akaniambia, kuna demu wa Bahrain ameshinda, mcheki mzee. Anakaa demu wa Huruma, nikaenda teke teke you guys.
Asi akaide mwa huruma.
Eh?
Zi, akaidi
Akaide mwa huruma tu. Iza joka una.
Si nika petit you guy.
Lakini akaide mwa huruma je.
Eh.
Demu wa huruma jo atakuja pale jo na masahara zake na zi kale kadem kana ka nini. But so hii raia imekuwa offered, hii French pole vaulter imekuwa offered 250,000, unajua like
But yeah.
250 ni ndo mzuri.
at least man he's still going to make money through the pole ama on the pole or whatever man, like
Yeah.
Achukue hiyo deal.
as long as pole inakusaidia.
Achukue hiyo deal.
Uko pole position.
The fact that ni ka French, chances atachukua. Ama I don't know.
Eh?
Yeah.
Huko hivyo wanakoga too
Plus who cares?
Eh?
liberal yani.
Eh?
Who cares about the dude?
Who gives a yeah.
Kwa noko.
Atakuwa star jo huko.
Who cares about the dude?
I mean za nini huko. Alafu najua mkishanipatia contract.
Atakuwa star. Eh.
Haya, performance is not up to you. Mimi nakuja pale na kupatia hiyo 3 seconds vizuri na naenda. Nilipeni before.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
Kuzana nikipatia na 3 seconds. Kuzana nataka pia kudinya demu wa porn jo. Ya, demu ameona vitu zingine jo.
Yeah.
Ai, ya, si kwangu jo.
Mm.
Yeah, but so kuna hiyo, but tuki go back to hapa Kenya, of course maandamano nane nane ina happen. So mnaona kunaendaje jo? Mr. Rapture, wewe uko kwa frontline, eh?
Mi ndakuwa you guy, ndatokea hivyo kiraya you guy. Acha nitokee tu hivyo you guy, nikaokole tu Gen Z kiraya you guy.
Okay, so unaenda hapo kama mzee. Sasa ukininiwa, ukiumizwa na wewe ni mzee.
Mazee.
Si naanziaga kwa building you guy. Wasiwatomboyo na nimezea naanzia kwa hizo buildings ziko na stalls. Mwambie chini niangalie ile barabara haina mbio sana, napanda kwa balcony you guy. Ile barabara haina mbio sana ndio na maintain. Sana sana napendaga uptown you guy. Downtown ni more fire.
So mnaona Mr. Sugoi akitingika hata kidogo.
You guy, Mr. Sugoi atatingika tu. Mr. Sugoi atatingika tu. Eventually you guy, atatoka.
Tuseme eventually, but mimi naona saizi amekaa kichwa ngumu yani.
Mm.
Yeah.
Amekaa kichwa ngumu sana. And the fact that kuna watu wanamsurround wale wanampigia debe kiasi,
Oh, wale wanampigia debe wanamuonesha asiachilie kiti.
Yeah.
asiachilie.
Lakini raya zimejitolea. Raya zimejitolea mbaya. Kuna raya kadhaa siku hizi zimeweka bunge, nasikia kuna bunge Mlango Kubwa, kuna bunge Mathare, kuna bunge ni wapi? Ni Bangu, Sivo. Raya sasa maboy wameanza kufanya zile bunge za mtaa. Raya inasimama tu nikaa ina preach. Na hizo wagani more fire you guy.
Oh.
Kama hiyo mlango nasikia kuna raya zilibambwa. Watu walikutwa hapo wakabambwa. Hizo bunge za wananchi you guy.
Oh, okay.
Oh.
Unajitolea tu.
Nilisikia hivyo.
Hata unajua unaweza jitolea usimame hapo nje kwa barabara. Uanze kusema sasa wacheni niwaambie.
Nilisikia hapo.
Mmeona hiyo list ya CS and then watu wanaanza kukaa.
Oh.
Yeah.
'Cause hata nimecheki post ya George Alado akisema ati aki urge citizens not to participate in nane nane, that we give Ruto time.
to address our concerns.
Yeah, si hiyo ndio nini ya ODM saizi.
Yeah, sahi ndio.
Aladwa ni ule wa Kongo.
Yeah.
Raia za ODM saizi ndio ziko kwa front line. Yo, let's give the government time.
How much time?
Ruto has just been bottom up right now.
Unajua kisha shiba you guy hawasumbui.
Yeah, wasumbuagi jo.
Hawasumbui.
Yeah.
Hey, na anakaa amejengwa vizuri ukiona wanabonga hivyo.
Yeah, jo. Like
Juu mtu kama Aladwa jo ni opposition damu.
Basa jiulizeni, Ruto na pride yake akisikia ile raha iko like alikuja akapiga magoti. Ukapiga magoti ukaniambia baba tuokoe. So je, alitoa hizo jo? Raila. Yeah, alisema madharau hivyo. Ati Ruto alimpigia magoti jo.
Walisema walipiga magoti.
Akiambia jo wananimaliza niokoe. Ukiwa Ruto unaweza feel aje? 'Cause mimi naweza feel offended. Naweza mcall niko like, naweza piga tu mbadi niko like you are fired. Mbadi basa pia huwezi mfire 'cause ita spark protests even more.
Yeah.
More.
So you have to swallow your pride. 'Cause hapo Ruto ilibidi swallow pride yake. 'Cause the way he's proud, eh? Yeah, yura alisema hivyo. Ati Ruto alimpigia magoti, yeah.
Damn.
Na Ruto pia atasema hivyo you guy.
Oh, maybe.
Mpatie time. Atasema hivyo hivyo. Hizi vitu zikisha fail kabisa, utasikia amesema hivyo. Huyu mzee alikuja akaniambia atanisaidia kazi, sasa ameniharibia serikali. Ataanza kutoa hizo za ovyo. And then aseme sasa nipatieni miaka ingine 5. Sababu sasa nataka ninyoroshe mahali ameharibu. Hey, you guy.
Yeah.
Yeah.
Ruto lazima atatoa hizo. Atablame akina Mbadi, akina Joho kwa mangori zile zote zimehappen.
Yeah. Because allegedly this nini power sharing walikuwa wamediscuss nini in December through hizi ma NADCO.
In December.
NADCO ilikuwa sijui address sijui high cost of living, sijui fuel levy toke sijui 16 to 8%.
Okay.
With that pia walikuwa wamenegotiate even these positions zenye wamecome up nazo. So that's why akina Eugene, akina nani Martha Karua walikuwa wame stay away from through their parties. Wakasema mimi DAP na nini NAC are not going to participate in such talks because walikuwa wanajua even eventually hakuna mtu wao atakuwa appointed to any ministerial position. So hii reject finance bill. Iko like okay, maybe this is a chance for us to
Kuingia katikati yao.
pass whatever we've been working on as a plan B. Now, yeah.
Oh, na hiyo ina make sense 'cause ina make sense juu inamaanisha Raila yuko sure he's not running 2027.
Yeah.
So akiambia Raila I'll guarantee you a second term if we share government, inaweza kubali. 'Cause Raila naonga vile kwena bongeaga mbaya, I don't want a mongrel government. Naonga akisemaga hivyo.
Yeah.
But saizi sasa yeye ndiye ametuletea like the mongrel government.
Okay.
Yeah. But now we'll see.
It is what it is, man.
So na expect watu waangushwe. Unajua hivyo?
Of course.
Lakini raia inaenda kuwa violent kabisa.
Sahi ni use excessive force when necessary.
Yeah, wanaenda kutumia excessive force. Yeah, alafu baadaye Sunday waende church kana kuwaga hivyo jo. Yeah.
Kiraya.
But still tukistick na stories za politics, kuna good news. Motorists can now access Kenya's south coast without using the Likoni ferry.
Really?
Yes, but this is where it gets interesting. Barabara imefunguliwa. Unajua barabara inaitwa nini? Inaitwa nini? Dongo Kundu, you guy.
Dongo Kundu.
Unajua dongo, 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 dongo.
Acha niingie Kundu.
Yeah.
Dongo Kundu you guy.
Yeah, kundu, yani, dongo, dongo, unajua nini? Inamaanisha nini na Kijaka?
Eh, eh,
Kitu big jo.
eh.
Yeah.
Mm, mm,
I'm big asshole.
So, yeah, that's a
mm,
Okay.
big asshole jo.
mm.
Oh.
Sasa okay.
Big asshole.
Hii nayo inanidisturb. Because hii inatoka Mombasa.
Yeah.
Eh.
Dongo Kundu.
Inamaanisha wanafaa kuwa wanajua hii Kiswahili si. So wameifanya kimakusudi tu.
I think ni zile unapata kitu ya like something is dirty but it's not, kama vile su joke juu ya Dick's Sporting Goods.
Yeah.
Okay.
State dick ni dick, but still unaanzisha tu store yako naita Dick's Sporting Goods, eh?
Mm,
Yeah.
So I think kama hiyo kundu, like ni kundu, lakini kwa like hatujasema mkundu, tumesema kundu.
mm, mm,
But
Hatujasema kundule, tumesema kundu.
mm, mm.
So hiyo kundu bado inakutema the other side.
Dongo Kundu.
Eh.
Yeah.
Dongo Kundu.
So Dongo Kundu jo.
Dongo Kundu. I think inakuwaga hapo karibu na terminal.
Watu wa Mombasa wacheni zenu.
Mm. Hapo karibu na terminal hiyo. Ilianza kujengwa kitambo. Eh, sikuwa nasikia
Na kwani Ruto hajai launch jo? 'Cause imeniniwa tu. Yeah, 'cause unajua?
Imefunguliwa tu.
ilianza kujengwa ile time yenye Joho alikuwa governor. You guy alikuwa anateta.
But 'cause hii ni national government.
Mm?
Nimekuja hapa Dongo Kundu.
Mm. Mm.
Watu wa kundu.
Watu wa Kundu.
Mko kuna.
Yeah. Alafu
Kundu.
kama unapenda kundu piga nduru. Sasa hapo ndio shida. Hapo ndio shida inakuwaje?
You guys, you guys kundu itawasaidia you.
Yeah.
Eh.
But inakaa poa
Mm.
Eh, eh.
Dongo Kundu jo. Inakaa poa mbaya jo.
Haya.
Kafiti.
Yeah, itabidi
Mm.
Yeah jo.
tuione.
Mm.
So last time unaweza nini?
So mtakuwa
Unaweza angalia kundu without worry.
Mm.
Yeah, cause pia the question is, sijui kaa nyi mnakuwaga kaa mimi, cause mi waga sibambikagi na feri.
Mm.
Najua mu feel trapped sana.
Yeah.
So at least nikiwa Dongo Kundu niko, hapa kwa mkundu na feel. Hapa kwa kundu si mkundu.
Oh, yeah.
Hapa kwa kundu I feel safe kwa hii kundu. Yeah?
Yeah, question.
Yeah, cause kwa feri kana kuwaga kanoma jo.
Ah, ferry maze.
Ah.
Yeah.
Ah.
The last time I took it, yeah, cause mimi nishachukua tu mara mbili.
Ah. Mm.
Hii ya mwisho, mara ya kwanza nilikuwa mtoi. So
Mm.
hakukuwa na ile fear sana. Unaona watu wenzako
Kuna ka excitement
Mm.
wako okay, tuko
pia.
Yeah.
excited.
Mm. Mm.
Hii mara ya pili mazee tunaona tukiingia na magari.
Mm.
And every time gari inaingia, unasikia burungo inashake.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Like nigga.
Sikufi kwa kundu.
Eh, mazee.
Eh. Eh.
Hii ni kundu la bahari.
Mm. Ah, ni serious.
So mimi nilikuwa nashinda mbona hakuna
Unakufia kundu, eh?
Yeah.
barabara hapa?
Eh.
Because it's a very short distance.
Eh, unaonaga mpaka Likoni pale.
Eh, unaona ni pale tu, but ai.
Mm.
Mm.
Imekuwa nini? Because majuzi tulikuwa wapi? Tulikuwa ile place inaitwa nini? Diani.
Yeah, Diani.
Diani ilibidi tutumie hiyo feri. So saizi mimi nikiambiwa jo kuna kundu jo niko tayari.
Mm.
Napenda kundu, yani because hakuna vile hiyo place jo ni risky jo.
Eh.
Eh. Oh, hiyo ya feri hiyo.
Yeah.
Ah.
Alafu pia kuna traffic.
Mm.
Kuna traffic, mandai huko
Kuna traffic alafu kakiingia hivi mandae ndio hizo.
Mm.
Raya za kawaida zinakuja.
speeding.
Mm.
Mm.
Yeah, but saizi itabidi raya za kawaida ndio zinaendelea kutumia ferry because ferry ni shorter.
Mm.
Yeah.
But kwa mandae you guy ni kundu jo.
Mm.
Nipate kundu.
Aya, ndaye ni kundu huko you guy. Mm.
Nipate kunduni you guy.
Mm. You guy tunafuatana kule kwa kundu. Wacha wale hawana magari waende kwa feri. Sisi wenye magari tuko kundu you guy. You guy unaenda hivyo je.
Yeah.
Yeah.
Jota mimi aka si nishakwambia vile niliingiziaga kaferi.
Mm.
Nilipandaga huko. Si nilikwambia nilipandaga huko juu kuna kugana matube.
Yeah.
Eh, nilipandaga.
Yeah, ila iko nasema kuishikilia ka
Mm. Huko juu kabisa.
Yeah.
Eh.
life tube kakinuka unaruka nayo.
Kuna kuwaga na matube jo. Nikaambiwa hizi ndio.
Mm.
Kakinuka.
Nikaambiwa feri ikikuja kuzama itakusaidia. Nilishika tu tire tu ya trailer nikasema stop. Hiyo sherehe za Mombasa zilikuwa zinaniangalia ziko achilia, niko siachilii.
Watoka ametoka bara huyu.
Hiyo feri niliingizia mzee. Nilikuwa nimeingizia mbaya.
Shida waga ni moja, utashika yoko kanini vizuri yako au ka life whatever.
Mm. Eh.
Ukijump tu hivi ashtukia raha iko na wewe. Jo, jo, iki like iki come to time ya survival, the animal instinct to come out.
Yeah.
Eh.
Yeah, utaruka tu hivi na cha.
Eh.
Unasikia baba umesplash alafu like hey, kwani splash yangu kuna echo?
Eh.
Yuko ni raha nyingine iko nisaidie.
Ay, you guy ni my elbow.
Alafu kama huwezi move.
Eh.
Zi, shida ni kama huwezi move fast enough.
Eh.
Because time kayo lazima move very far from people.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So hiyo time hata ukiona, alafu unaweza kuona move alafu raha kushtue. Naona papa yukuja. So uko like suck ama drowning. What do I take?
Yeah.
Yeah, but so I guess nyi wote mmekubali jo.
Ay,
Si ni watu wa Dongo Kundu.
Eh,
Dongo Kundu wamefanya poa kuifungua manze.
Yeah, you guy tunapenda kundu hivi.
Yeah.
Wamefanya poa kufungua. Alafu hizo maferi hakunaga mbichi mbichi. Zote ni zile za
za kitambo.
Za kitambo.
kitambo zote.
Yeah, zinakuanga za kitambo.
Yeah.
Hiyo ndio kitu sasa ilikuwa inanishtua.
Mm.
Sababu unajua mamkuzo anakuaga huko. So nilikuwa nimemuuliza, kuna feri mbichi? Unajua nilikuwa Afrika kuna maybe nilikuwa na zote ni mzee, namwambia wacha ningoje mbichi. Akaniambia hakuna mbichi jo.
Mm.
Hizi hizi ndio
Ni hizo.
Ni hizi hizo sijui ni
tuna
Yeah.
mbili, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu kuna moja iko huko na moja huko, so zina interchange.
Yeah,
I think the only thing inatuokolea ni zilikuwa hizi zilikuwa nazo zilikuwa ni need from Germany, yeah?
Wow. Mm. Mm. Mm.
So it's some German engineering, some German whatever. Yeah, 'cause after Mtongwe Ferry, jo, mnakumbuka Mtongwe Ferry?
Mm. Mm.
Mm.
Mtongwe ili happen kaira iko old. Ulikuwa ushazaliwa kweli ama ilikuwa 93?
Mi nilipata kuna tragedy ingine ilikuwa inaitwa MV Fine or something.
Mtongwe Ferry ilikuwa? Yeah.
Yeah.
'Cause Mtongwe ndio ilikuwa kubwa jo.
Think mi
Mtongo ndio ilikuwa noma.
Mtongwe ilikuwa 98.
sasa Mtongwe ilikuwa?
Mm. 98. Ilikuwa
Zi,
98
98 kweli?
94, 94, ilikuwa 94.
94, 94.
94.
Ilikuwa kitambo.
Hiyo singeshikanisha.
Mm.
Yeah, Mtongwe ilikuwa 94, ila ilikuwa 3 years old jo.
I was being ferried kwa mgongo.
Mm. Ah.
Kwa tu.
Mtongwe ilikuwa enzi ya Gonyayo. Gonyayo alishindwa na kujitetea you guy.
Yeah.
Yeah.
Alishindwa na kuongea.
Mm.
Mm.
Watu wengi walidedi jo, watu 272 died along the nini.
Mm.
So hii mwaka tunakumbuka itakuwa the 30th anniversary ya Mtongwe Ferry jo. Yeah.
Hiyo ndio kitu nikatiaga juu ya, unajua vile subongaga juu ya life na death, eh?
Yeah.
Waga messed up, like umeamka tu asubuhi vizuri, uko sawa.
Mm.
Unasemaga uko buheri wa afya.
Mm.
Afu una dedi tu hivyo tu.
Eh.
Unajua inafaa kuwa at least ile haukuwa sawa.
Yeah.
Mm.
Ulikuwa tu sawa kabisa una date.
Kale ka ugonjwa you guy naonaga kana kwaga at least.
Yeah, at least unajua kana kuja.
Kale kenye unalala Kenyatta hata unasema nitie watoto. Nitie first born you guy.
Mm.
Unamkiss zile za mkono, nimekuachia TV sikuweza kununua shamba kijana wangu.
Ona Olympics.
Hey, you guy.
Eh.
Ujaendaga hapo Kenyatta you guy, una zile raya zinaondokea. Zinakuaga mpaka na familia. Raya inaachiwa bike, nduthi, Unaachiwa kiraya na mzae anakuambia bye.
Alafu saa shida waga nini?
Eh.
Unaenda pumepona jo.
Eh.
Mm.
Uliniachia niko acha ujinga. Rudisha kila kitu nione kabla nikupiga laana.
Ni serious.
Hiyo correction, hiyo Faina MV Faina ilikuwa imeshikwa na nini, pirates.
Mm.
Haikuwa nini.
Yeah. Ferry, I think kushaikuwa na ferry disaster.
Ilikuwa,
Mm.
Zile zimekuwa ni ndogo
it was a ship. Hiyo ilikuwa
Ni ndogo ndogo.
ndogo.
Mm.
Hizo ndogo ndogo ni zile kuna mule madha ilikuwa inasemekana ni suicide.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Eh.
Kuna madha ali drive into maji ilikuwa inasemekana ni suicide.
Yeah.
Kuna hiyo nini. Alafu sasa mimi vile mnaambia gase juu ile shit yangu ya The Call of the Void.
Mm.
Stakagi hata nataka tu nikae hapo tu ndani kwa ndai jo, staki jo.
Eh.
Naweza kuwa tu pale niko wewe ni Mjaluo ruka kwa maji.
Eh. Mm.
You guys uliguza maji kweli?
Sisi sikia hiyo.
Eh?
Sisi samaki wenzako tunakungoja. Ikaeni ruka yup, alafu story kuisha.
Papa ende na yeye.
Eh.
Stakagi hiyo story jo.
Eh.
Because I don't think tuko coast uliguza maji.
Mm. Haukwenda kwa beach?
Oh, sisi tulienda kwa beach lakini sikuenda
Mm.
Kuguza maji.
kuswim.
Yeah.
Haukuingia kwa beach kabisa. Huko.
Tulitembea pale kama nimevaa viatu ya.
Oh.
Guy tulienda
Mlienda place gani? Nini gani?
Ilikuwa
Diani,
Mm.
Diani, wewe mahali tulikuwa kwa beach whatever.
Diani ya. So, ilikuwa beautiful, ni vile hiyo weather jo.
Ah. Ah.
Mm.
But tulienda Diani.
Oh yeah.
So tukiishia
But yeah, tulisail pale kwa float ile pale Tamarind.
Mm.
So tukiishia mse alitupeleka alikuwa mse ana work for a reputable company, so yuko very disciplined.
Mm. Mm.
Yeah.
Ila iliturudisha, ilituokolea jo.
Mm.
Ilichapa traffic hapo, ilienda mpaka wrong side, ilitufikisha haraka.
Mm.
Mm.
Mpaka kuna time karao jo ameistopisha, niko like shit.
Yeah.
Bado tukaweza tumepenya. So but it was a good one, it was a good one.
Yeah.
Ni vile ile weather jo, ni weather ya coast.
It was extremely hot.
Mm. Mm.
Mm.
Oh, well, ni serious.
Weather ya coast inakuwaga nini?
Huku fika beach? Hukuingia kwa hiyo maji ya bahari you guy?
Yes, sikuenda kucheza nayo. Tuliingia hapo kwa beach tukasimama kidogo, but sikuenda kucheza na.
Mm. Oh, mi hiyo maji ya bahari you guy. Sipitagi chini nini zaidi ya hapa hivi.
Mm.
Mm.
Hapa ndio mwisho you guy.
Yeah.
Hautakagi story.
Mara ya first kuingia, waves zilikam jo. Zikani sweep you guy. Nilikunywa glasi mbili nikitoka. Unajua sikuwa najua waves ukam. Nilikuwa like imagine a bamba. You guys zikakam jo.
Sha.
Kwa sura.
Sasa nikaingizia nikaona ikikuja bigi nimeenda. So sitakagi hapa kwa magoti.
Eh. 'Cause hivyo ndio watu huenda by the way.
Eh?
Ah.
Eh, 'cause kawave kama ile kadogo
Eh.
Mm.
kana kusweep
Kana
Eh.
hivi alafu ikirudi inarudi na wewe.
unabambika.
So ikikufikisha pale by the time ukimbie ati sasa ndio ile kubwa
Eh. Eh. Eh.
Ile kubwa imekaa mjo.
imekaa. Ndio imekaa.
Hapo ni kwa ni siku yako ya mwisho on earth yani.
Niliambiwa hivyo na. Niliambiwa na mraya ya Coast. Akaniambia chunga mawimbi. Nikamwambia mawimbi tena
Mawimbi ni waves.
Eh, ni mawimbi.
Oh shit, okay.
Serious.
Gira tuchanua hapo. Makiswahili sanifu ndio zako. Oh, okay.
Ile ingine ilikuwa ni Ebony.
Unajua nilikuwa na mkuzi. Nilikuwa nimeambia mkuzi asikae mbali.
Yeah.
Nilimwambia unajua mimi kuswim ni ile ya river
Yeah.
Mm.
na hii ni bahari, so usikae mbali.
Oh, sikia swimming ya river na bahari. You guys swimming ni swimming.
Eh?
If you can swim, of course it's dangerous.
Yeah.
Eh.
Yeah.
But mi sikuagi, unachiki vile wase waga fascinated na vitu kaa hizo.
Mm. Mm.
Mm.
Sijui, I want to go chill on the beach, nini nini.
Mm. Mm.
Yeah.
We would rather chill in a beach, you get.
Mm.
Sitaki kuchill on the beach. You get it? Yeah, yeah, zijo.
I got my bitch with me. I got my bitch.
Mupe naga safety, sitaki hizo story za
Eh. Ukitaka kuona madrama pale Coast you guy, enda tarehe 25 December, siku ya Christmas.
Kwenye hizi public beaches.
Yule unapata gari zimetoka huko Western Kakamega jo.
Guy.
Zinakunywa soda ndani ya beach jo. Unajua ndio hizi raya ni nini? Ah, nakwambia hakuna kitu tamu kama soda ndani ya bahari you guy. You guys zimetoka ocha zinachoma jo.
Yeah.
Mpaka wanaambiwa machupa muondoe machupa katika bahari you guy.
Yeah.
Waga pamejaa hapo Pirates. Ah, waga pamejaa mbaya. Kuna raya kuja zinaingia mpaka na nguo tu za kiraya.
Mm.
Hazina zile.
Yeah,
Ni aje, ni aje, huu ni Rapture the Scientist hapa hivi live and direct. Kabla show iendelee, remember Raw 1 and Cut 3, Rapture the Scientist Raw 1 and Cut 3 sasa iko live pale hivi ikonini.live. Ingia pale ni only 500 shillings. Mashorts.
So kuna zile vitu tulikaa tukaambiwa na walami ni romantic guy na tukakubali. 'Cause hata hii kama tu kae chini ujiulize watching the sunset, that's so romantic. Kwa hapa na demu yako mnaangalia jua ikienda chini.
No. No, that one hiyo nayo mwafu ndakwambia.
The
Ni romantic.
Ile sunset haikuangi hii.
See?
Ni kale ka red kale.
Kuna jua ingine hata ukitokaga, especially ukitoka side za Mombasa kikami hivi before ufike tuseme I don't know how, kuna place fulani ukifika ni Tsavo, is it called Tsavo, the national park?
Mm.
Kuna time ukifika hapo mazee uangalie wenyewe unaona kuna vitu
Mm. It's romantic.
It's
sijaiona.
Eh?
big, eh?
Kuna vitu sijaiona.
Mm.
It looks beautiful,
Jua inaguza bahari.
Yeah.
inakaa beautiful. So mimi siwezi sema ni romantic because I've never been at that point na mtu tuko naye hivi,
Mm. Eh. Mm.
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 but ni kitu naweza nika imagine ika kuna ka better half
Mm. Mm.
Mm. Mm.
muone vile inakaa, unamshikilia karibu
Mm.
Yeah,
I think.
Oh.
yeah, okay.
But hii yetu hii ni jua kali.
Eh? Hii yetu ni hii jua kali. Hii tunajua tunaioneaga tu hapa. Unajua hata sunset you guy. Hapa Nairobi hatuionagi.
Asi, lakini
Hata rangi si mzuri.
Eh? Mm. Mm.
zi coming to talk of it, kuna siku moja ile tulishiaga na ira ya unaongelea tena tulikuwa juu ya Skynest.
Mm. Mm.
Mm.
Tuliangukia hiyo yellow, hiyo red.
Skyline. Kwa skyline, yes.
Eh.
Ilikuwa poa sana. So na understand. Alafu pia hata nikicriticize me the same me to, if I'm trying to get inside someone atakuwa hapo niko like, hey.
Mm.
Inakaa poa.
Because naangalia the price. Aja pia hizi kuwa fala.
Eh.
Yeah.
Akamwambia like, oh, I love sunsets. Go like, ah, that's some bullshit.
Eh.
Z,
Eh.
Mm.
I love sunsets.
Mm.
I know, right?
You guys, siku hizi mademu wanaita chasing sunsets.
Inakuwa ni IKR. I know, right?
Mm. Eh, siku hizi inaitwa hivyo na
Inaitwa?
Oh.
kishengi ya kibabi, chasing sunsets.
Mi kuna raya yangu jo.
Yeah.
Chasing sunsets.
Kuna
Oh,
Mm.
raya yangu jo
okay.
Mm.
Mm.
inaitwa Jimmy jo.
Mm.
Sundays.
Eh.
Mm.
Muuliza sasa after hapa tunapatana wapi? Kuna meetings huko nazo maybe first Sunday of the month.
Mm.
Mm.
Hiyo meeting tuna disperse around 2 p.m.
Mm.
Like sasa mimi naenda nioge, just drive.
Mm. Mm.
Kuna place naenda ku catch sunset.
Mm.
Mm.
Kamuuliza hizo ni nini?
Oh.
Please explain.
Mm.
Niko like si sunset inakupata kila mahali ama?
Eh? Azizizi.
Yeah,
Lazima uichase.
Kuna those spots, kuna hizo
kuna spots.
Eh. Siku hizi lazima uichase.
spots zile utaiwatch for long
Eh.
Eh.
kakienda.
And I think in other countries,
Ah.
Inakaa, inaweza kakaa nao.
in countries where they actually take it serious,
1 hour.
Mm.
Sijua inakaa tu hapo kabla idisappear.
because
Eh.
Unaichase tu na macho. Mm.
sijui kama kuna hizi, I'm not sure
Mm.
Mm.
how true this is, but wale watu wametravel wanaweza sema kuna hizi places ukiwa even the moon looks like bigger than, as
Mm.
Mm.
Yeah.
in nika unaona imeshika iko kwa nini,
Yeah. Mm.
Mm.
imeshikana na ground.
Mm.
Oh.
So some of those things
Oh.
Mm.
ukiwa kwa hizo countries, of course huko utaiona ikiwa big. Hapa hivi maybe you are seeing like maybe 30% of what it should look like.
Mm. Mm.
But kuna hizo area sasa wale wali come up na hizo stories za sunset, maybe wao wanaona
Yeah.
Mm.
some beautiful shit
Eh, jua ni
Mm. Yeah, lakini
like, ooh,
bigi.
wewe try kuimagine hiyo.
jua ni bigi, haichomi macho.
And then unajua kuna vile inakujaga inalamba maji and then you're ready inakuja inawapiga kwa uso you guy. Unajua mimi unajua nimeona tu kwa mapicha.
Yeah.
Yeah.
Eh, mimi naonaga tu kwa mapicha.
Si nakwambia sasa try kuimagine muende tu na dem hivyo muione alafu baada ya kukazie.
Eh? Eh. Eh.
Uko like shit, I even tried with the sun.
Yeah.
Hey shit,
Ay, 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 eh.
Although ya Mara ni beautiful.
itakuwa
Eh, oh, ya Masai Mara.
Mm.
Because Mara ni place flat.
Mm.
Flat, yeah.
Mm.
I think places ziko flat ndio unaiona
Flat, most of it. So,
Mm.
vizuri.
nakumbuka unajua kuna time nilikuwa athlete, so
Mm.
Yeah.
Mm.
kuna mlai fulani akasema I love that.
Eh.
Mm.
Nashangaa tunaangalia nini?
Eh.
Yeah.
Look at that.
Mm.
Ni, okay, naona ni reddish, nini
Eh. Eh.
Mm, mm,
Eh.
sishikanishi.
Ah, mi nishapi nini?
mm.
Hata nishapiga kapicha kamoja na Empress.
Ah.
Eh, kasilhouette you guy.
Mm.
Mm. Eh, eh, kasilhouette kama tumekunjana.
God.
Yeah.
Eh.
Lakini yangu iko kwa beach ama anywhere.
Mm.
Ilikuwa tu yani tuliona katikati ya mamiti tukakuwa, oh baby, check that sunset.
Katikati ya mamiti.
Eh, you guys ya chapa ka silhouette ka selfie you guys.
Eh. Yeah.
Eh, ushaona silhouette selfie? You guys.
Z.
Eh? Ah, kako. Mm. Hakukuwa na photographer.
Excuse me.
Yeah, silhouette selfie, okay.
Eh. Eh, you guys iko. Mm.
Alafu I think pia Wakenya wengi wanaonanga sunset kwa eulogies.
Yeah, because
Mm.
Yuko na kuanga sunrise.
yeah, oh shit.
Sunset.
Eh.
Yeah, inakuanga jo your last day on earth.
Eh. Mm.
Yeah.
Badala vile umebonga hivyo umenikumbusha hizo maplaces za nini? Kama kuna hii place moja inakuaga ati mkikuwa hapo mnaweza feed giraffes.
Mm.
So unapataga mkikula breakfast yenyu ka giraffe kana kam
Oh, yeah, alafu imeingiza nini?
Mm.
umeingiza kichwa.
Kichwa kwa dirisha.
Si ni hapa nini tu hivi?
Mm.
Ah.
Yeah.
Hapa Karen Khan.
Called Giraffe Manor,
Ni Karen, Giraffe Center ama?
Yeah. So place ka hizo mnazifindigi romantic.
Ah.
Like tuseme umeenda place hivi mna have breakfast na dem yako alafu unachiki ka gazelle
Fuck that.
eh.
kamepita ka
Hapo ndio maugonjwa zilizotoka hizi.
Mm.
yeah.
Maugonjwa za wanyama.
Eh.
Mm.
Ujumui wana wasee wakiacha paka inakula kwa plates zao.
Eh.
Mm.
Wagena lamba nishacheki.
Tukaa hizo. Inalamba plates nini nini.
Eh, alafu waga ziko na tabia mbaya you guy.
So zishazoeshwa.
Eh, zinakulaga mpaka sausage.
Sasa unaweza pata hata hizo giraffe za huko hazikulangi nyasi tena siku
Mm.
Mm.
hizi.
Zinakula.
Zinangojea sose asubuhi.
Eh.
Iko bacon.
Na bacon.
Wagana za ovyo, alafu unajua ishazoeshwa chakula
Mm.
Mm.
mpaka imekuwa hizi manki za City Park.
Mm.
Usipoipea you guy na kutemea mate tu. Kama imetoa kichwa inaenda kwa huyo mwingine. These ghetto boys inaenda kwa hiyo. Jishazoea walami wakikaa you guy ime.
Ati monkey inakutemea yaani monkey jo imekudharau jo.
Eh. Eh.
Eh.
Ah, hizo
Kwanza talking of monkeys jo.
Mm.
Chikile video jo zako ulikuwa umeshare jo. Tu monkey jo tunadishi na chopstick jo.
tunakula na toast.
Eh.
Na tuko comfortable alafu
Mm. Mm.
Yeah.
alafu ziko comfortable mbaya.
Yeah. Hizo marungo kuna mzee tu alisema hizi vitu ziko tu kaa sisi ni tax tu zinaogopa kulipa
Eh. Eh,
Yeah.
ndio zinanyamaza.
ni taxa.
Eh.
Cause wachana na hizo za chopsticks. Sijui
Mm.
Mm.
kama umeona bado hizo area tu za China.
Mm.
Mm.
Hizo mamanki uka huko hizo sijui ni macaque, zinaitwa
Mm.
Mm.
macaques or some shit like that.
Mm.
Yeah.
Mm.
So hizo zimefika place paka saa hizi zina blackmail wase.
Mm. Ah.
Mm.
Mm.
So kama umeenda hapo umedungilia digaga, zinanyakua digaga.
Mm. Eh.
Mm.
So the only way zitakurudishia ni upatie
Eh.
Ni do.
kitu.
Eh.
Kuzlunga kitu.
Upatie ka kitu, either
Eh.
Ah.
kandizi or whatever. Basi so unacheki zimekunyang'anya kitu na zimetulia. So
Eh.
Damn.
unaipatia kitu alafu zina
Yeah, hata monkey business is real.
Enda pale na phone.
Yeah.
Eh.
Eh.
Unaenda pale na phone jo imeshaichukua.
Mm. You guys siku moja nafaa tuende tukashoot hapo hivyo.
Mm.
Enda kwa hizi za hapa City Park.
Mm.
Zimekuwa pia more fire vile Zaka anasema.
Mm.
Zimekuwa more fire. Ni kama vile ulikuwa unasema juzi kuna wasi wanazipete hii.
Mm.
So zimekuwa addicted you guys.
Oh.
Eh, you guys zinahitaji jo wife ya Gachagua jo. Zimekuwa addicted kwa tei jo. You guys. Eh, juu kuna wase wanakata tei huko wanazipatia.
Mm.
Mm.
Eh, so siku hizi zinakula tu. Zimeacha kula zile stuff zilikuwa zinakula.
Mm.
Mm.
Tunaandikia Gachagua nini? Wife wa Gachagua proposal.
You guys tunaweza muandikia jo.
Ikiwa namwandikia hizi ndugu kuna ule zimezoea pombe sana.
Eh.
No go.
Na utapata hizi ndugu
Zinapenda pombe.
Eh?
ziko hata kwa mlima.
Eh.
Zote yeye nafikiri unaongea mbaya juu ya raya. Kumbe unaongea juu ya nugu literally.
Eh?
Sasa nani amedungwa hiyo wildlife?
Oh.
Gani? Ah, si Mutua.
Nani amedungwa wildlife?
Zi yamepatiwa labor.
Mm.
Mm.
Oh.
Oh.
Wildlife CS. Si nani?
Hey, huyo ako na kazi jo, lazima rehabilitate hizi
Si Miano.
Mm.
nini?
Eh.
Cause giraffe
Mm.
Mm.
sahi I don't think vile unasema za si herbivorous.
Mm.
Haziwezi kula, hazikuli nyasi. Sasa hizi nangoja sausage asubuhi kwa
Mm.
Mm.
Eh.
plate za wasee.
Lakini mi nikipelekwa hiyo area naweza uliza okay, ni sawa kama ni protocol yenu sawa, lakini zinaweza kuja after nimemalizana na dish.
Eh?
Because
I don't have, mi sina issue.
Lakini si naona gani kama window waga zimefunguliwa permanent.
nyinyi unajua mimi hata nimefurahia kile mnaogopa.
Eh? Eh.
Nyinyi mnaogopa disease.
Eh.
Amujuanga tu where there is a prey there is a predator.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nakumbuka kuna ile time nini? Kuna ile time nini kwa imehappen? Ile time kuna sema kana ati lions iko spotted Lang'ata, si ndio?
Mm.
So I try kuimagine, unataka kuniambia kuna lion waga inaona hizi vitu, alafu ina practice every day kuruka. Yeah!
Mm.
Inashindwa inarudi. Yeah! Siku moja jo iruke hivi, alafu unajua ka gazelle zinakuwaga fast, itaichapisha left right imeenda.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu the rule inakuanga just don't be the slowest, si ndio?
Mm.
Ama human jo. Niko pale jo sija burn calories for how long?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Ah, sitakagi hiyo story za wanyama. Ah, hizi.
Mm.
Mimi sikuagi hata romantic.
Sasa
Hata hiyo Nini one of the most famous pictures ile mukumbukaga ni ile ya Betty Kyallo na Okari wakitembea na simba. Nisema jo.
Oh.
Napenda kuma lakini si hivyo.
Huwezi enda kwa zile za Zambia.
Hapana. Ati nitembee na lion.
Zile za Zambia nasikia gatu unaweza pandilia kwa mgongo ikubebe.
Ai, kwenda huko.
Mm.
'Cause sikiza hii, sikiza.
Hizo.
Binadamu chizi, si ndio?
Mm.
Si ndio?
Mm.
Si chizi.
Mm.
Alafu unarudi.
Mm.
So what if lion ni chizi tu for 3 seconds?
Mm.
Haini tena kuchizi for. Inaweza pata ni lion mzuri kabisa.
Ah.
Mm.
Mm.
Like kusa shida itakuwa, oh, hii simba hata tulikuwa tumeipatia jina iko inaitwa Jefferson.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa mzuri sana. Jefferson kwa nini uliua?
Eh.
Umededi hapo ko ati juu ulikuwa na hang out na kipredator, una kitreat kama z.
Eh. Mm. Mm.
Mr. Kage story. Wacha wanyama wakae huko, mimi nikae huku,
Ziko.
Mm.
story kuisha. Ka dema nataka ati if you have to see that lion for you to give me the pussy, hayo acha ikae.
Mm.
Mm.
Acha ikae.
Oh, hizo lakini zimetrainiwa hizo Zambia.
Si kwa mimi ni za chizi. That's why nimetumia kuchizi.
Mm.
Mm.
Cause kila kitu chizi, si ndio?
So
Hizo uchizi.
Mm.
Yeah.
huwezi enda hapa nini animal orphanage.
Animals chizi. Orphanage naenda.
Orphanage ziko kwa cage.
Si as long as iko kwa cage, ziko hii side na nini.
Ziko cage. So nini Masai Mara z oh.
Yes, saka hiyo story ya Masai Mara.
Mm.
Yeah. So kwa
Eh, eh.
Mi kwanza I'm due for a Masai Mara trip.
ile story kuna
It's been a while.
Oh.
yeah.
I need to go back.
Yeah.
Either Masai Mara ama Nairobi National Park.
Oh.
Si
Oh.
But National Park ma lions zimehepa sasa, sijui tutazipata wapi.
Hii national park hapa, alafu hii national park hapa hivi walisema raia isiingie na ndai. Unajua kuna watu walikuwa wanaingia na ndai zao personal.
Sasa kwenda kana ile story ya nini jo? Ile na balloon.
Ya kuingia na ndai.
Hamkuenda na balloon?
Tulia na
Sikia ni historia hiyo haja ya balloon.
Mm. Eh?
Mi
Mlienda na kia balloon. Eh?
okay, hiyo ya balloon sikuwa nataka kwenda.
Eh. Mm.
Hiyo hata mimi kusema tu kweli, cause Mara ilikuwa poa, tukaenda the wildlife, what do you call it, the safari.
Mm. Mm.
Safari was nice.
Mm.
We even went for the bush, kuna kuwaga na bush dinner na bush breakfast.
Mm. Mm.
Hiyo ni inaenda kutengenezwa huko na hakuna si mali enclosed.
Mm.
Mm.
Ni tu in the open.
Ni kwa bungu.
Niko
Zije.
Mm.
in the open,
Mm.
Kitu ni mama ni.
mameza zimewekwa,
Mm.
Yeah.
zimedecoratiwa vizuri, and then Wamasai wamewekwa kwa every corner. Sasa wao ndio wako protect.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Like, yeah.
So that one was a bit scary, but it worked out.
Eh. Eh.
Za kitu ni mama ni nini? Bush dinner, bush breakfast, all for the bush.
Mm.
Because madem ndio bidigizo vitu zote.
Like
Like
Ah, unasema
Yeah.
madem ni ndio
hiyo mko katikati ya masimba hiyo.
Hiyo ni huko ndani kabisa.
Eh. Eh, hiyo.
like in the heart.
In the heart of the like Masai Mara.
Ah, hiyo ni riski.
Yeah, so inaitwa either kulikuwa kuna hiyo bush dinner na breakfast.
Hiyo ni riski.
Mm, mm,
So hizo hazikunishtua sana.
Mm.
Mi ile ilikuwa inanishtua ni balloon, kwa sababu the previous night or maybe 2 days before that kulikuwa kuna news kwamba kuna air balloon ili dedisha mzee Egypt.
Mm. Mm.
mm.
So mi unajua si tuna
Hiyo balloon waga ikitoboka
Yeah.
kameishia hapo ka story.
Unajua ni nari?
Eh?
Na inaweza nini huko juu inaweza kuwa na sana sana shida inakuanga hii nari.
ni nare
Eh.
Nari inaweza bana.
Hiyo nare ndio waga ina hii nini?
Eh, 'cause ndio ina prop.
na ndio inaikeep huko, but hiyo sio the biggest problem, because pilot atakwambia the biggest problem ni wind, because hiyo ndio ina determine where you guys are going.
Mm.
So you can have the best pilot uko na nare na nini, but wind imshinde kucontrol, so
Oh.
Oh.
iwapeleke mahali itawapeleka.
So mnaweza jipata hapa Jogoo.
So mazee
You guys Jogoro ni mpoa jo. Umejipata Serengeti.
Eh.
hiyo ilikuwa
Serengeti.
Mali you guy mali simba zilikuwa zinamaliza msosi.
inatupatia.
Ndio inakuja chini naona zimewacha kusosi
Yeah.
Ndio sasa mse tulikuwa naye nika pilot fulani ka nini ka Canada.
ziko eh. Eh? Eh, eh, eh. Eh.
So haja hao ni wasema zee ni ma adventurers.
Mm.
Yaani vitu funny funny zina wa interest.
Eh.
Mi mazee mi naogopa ya. So mse ati lions.
Eh. Eh.
So tunaenda naye kama tumeshuka ati mpaka mahali not lions, it was elephants.
Eh. Eh. Eh.
Tuende mpaka mahali hizo elephants ziko, alafu ndio turudi juu. I'm like, so what if by any chance
Eh.
What if?
tushindwe kwenda juu?
Eh, ni ufala hiyo. Eh.
Alafu tulikuwa na wahindi wengine hapo mazao walikuwa wananiudhi.
Ai. Eh.
Like hiyo ndio ilikuwa the only time I would have punched a nigga, like for real.
Mm. Mm. Mm.
Mm,
Mm.
Cause hawa sasa wanasumbua huu pilot na mimi naona huu mzee ndio anatukeep alive. Cause first of all hawaku book trip, si tulikuwa tume, well sio mimi but whoever alinipeleka alikuwa amebook trip.
Eh. Mm. Mm. Mm.
So all those things are accounted for, weight nini nini.
Eh.
Then these random Indian fuckers came juu wako na do na wakalipa wakasema wanataka kwenda na hiyo trip.
Eh. Eh.
Pilot anamwambia Ile weight niko nayo tayari iko accounted for.
Eh.
Bado wana insist wanataka kwenda.
Eh.
Eh.
Unacheki?
Niyo nirudishie pesa yangu.
Eh. Hiyo si ni riski
I ask for a refund.
Huyo msee mpaka akacall
mbaya.
Mimi naitisha tu refund.
kwa ofisi, mpaka alikuwa amejama akasema hatuendi.
Eh? Mm. Mm.
So at that time mazee mimi niko poa, like because I didn't want.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, there were so many other factors that caused me to go for that trip, but sikuwa nataka kwenda hiyo ya balloon.
Mm.
Mm.
So vile huyu pilot alizusha akasema yeye haendi kwa sababu ako na list ya watu wanafaa kwa hiyo balloon na haoni hao waendi.
Mm. Mm.
I think walikuwa kawa wawili peke yake walikuwa kwa list. So they came with their families.
Mm.
Hao sema zao unasikia wao waga on some bullshit.
Mm. Mm.
Hata kwa nini huko hivyo kwa room zao wao kama na jiko na food wanajipikia huko ndani.
Mm. Mm.
Ah.
They're on some frugal shit like watu waga wamewachukia.
Mm. Mm.
So kwa hiyo balloon mazee wako tayari wananiudhi. So tuko huko juu bado wanafanya vitu, huyu msee anawaambia mazee you're not
So mlienda huko juu mkiwa overweight.
Fine.
Shit.
And then now they are
Nah.
Eh, hiyo ni riski.
just wako
Alafu mko juu ya park jo.
Eh.
Eh.
antsy, like moving up and down.
Eh.
So msee anawaambia watulie. So mi kitu pilot anawaambia, umi hiyo time yote sikuwa naangalia wanyama.
Eh. We pia unawarudi.
Yeah.
Mimi kuangalia huyu pilot.
Ele pilot, let's play.
Yeah.
Ai, ai, ai. Hapo hivyo unaona ikienda chini unasema tutatupa mmoja, tutatupa mmoja nje. Eh, you guys, si ni ile design ya Walami.
Mm.
Ile mnaambiwa tupeni mmoja ama mkufe nyinyi wote.
Nitonga Royal Rumble you guy.
Eh.
Ah.
Royal Rumble si ndio
Eh.
Eh,
rayo kuja na rushwa nje ya ring jo.
Mm.
injury.
Yeah. But mimi mi wanyama.
So I went for that one. After hiyo mazee, after yani vile tulirudi mpaka mahali tulikuwa tumeenda, nikaona imeland poa.
Mm.
I was so happy.
Mm.
Eh, eh.
Mm.
Hiyo hizo zingine zote nilizienjoy.
Ah. Mm.
Na inaenda how many feet up?
Hii I don't know. But ilikuwa juu sana.
Mm.
Like to the point where ikifika sasa huko juu huwezi ona, hata uone elephant huwezi jua ni elephant.
Oh.
Mm.
Ukiwa huko juu unless unajua it's that
Shit. Mm.
So unaiona tu mnapenda kupiga nduru mkinotice ni elephant.
high.
Yeah.
Eh.
Mamlima tu ndio unaona mko on the same level nazo.
Kwa hivyo wind
Kapilot ndio kanaanza kutupointia sijui hii
nimeelewa jo. Eh?
Yeah, yeah.
hapo ka strip ka maji hivi eti hii ndio sasa border ya TZ, huku sasa ni Kenya, hiyo side tukienda hiyo side tutashikwa.
Eh. Eh. Mm.
Mm.
Like so upepo ikitupeleka huko.
Yeah. Yote ndio mtu notice hatunaga dominion jo.
Eh. Eh.
Because wanyama ucross tu.
Mm.
Yeah.
Unajua mnyama you need visa.
I need visa.
Like lion saizi ikiweza kujua vile inaweza fika Europe.
Mm.
Tenda tu Europe vizuri. Nitakuwa, oh, welcome. Wewe mwenyewe try na dominion yako.
Mm.
Takuwa these immigrants.
Ai, ai, ai.
Yeah, okay. But hopefully ulipata bush dinner baadaye.
Siku of course.
Mm.
Okay. 'Cause vitu mademu fanyaga tunafanya huku nje tu.
Hizo vitu tulifanyishwa.
Mm.
But it was a nice trip.
Mtu fanyaga.
It was a 5-day trip
Mm.
Yeah.
on the
Yeah.
Oh, so huko juu mnapiga kaa 1 hour hivi.
Mara. Tulikaa for some time.
Mm.
Mm.
Oh.
So nilikuwa napigiwa hesabu ya hiyo trip, like if I was to pay for it, niliona hiyo nini,
Najuaga hizo vitu. Mm.
Mm.
kasema shit.
Ilikuwa how much roughly?
Hiyo trip ya hiyo ya nini peke yake, ya balloon peke yake waka 70K.
Mm.
Mm.
Yeah.
Eh.
70.
70K.
Mm.
Kitu kaa 2 hours hivi.
Yeah.
Mm.
Hiyo peke yake.
Oh, damn.
Alafu sasa, yeah, then sasa kulikuwa kuna hizo for 5 days, like of course kuna breakfast, lunch, dinner, kuna room na vitu kama hizo.
Mm. So, hii dem ndio alikuwa amelipia hizi zote?
So yeah, like half of it, and then best yake alikuwa na kwa hiyo hotel, kwa hiyo place, so they have a discount.
Mm. Mm. Shit.
Yeah, so
Dude, I hope you performed, man.
Mm.
Like, shit. Hawajua dem akiwa hivyo.
Yeah, pale alikuwa anatafuta wild
Eh?
hiyo time nilikuwa
sex.
Mm?
Eh.
myang, so of course
Eh.
Yeah, 'cause hapo unajua
performance, yeah, haikuwa shida.
Mm.
Ingekuwa ni saizi
unatokea tu pale like,
Eh.
ningepewa invoice.
Eh.
Rudishe hiyo do.
hiyo ni ile mnaitisha room service alafu unatokea uko like, hello sir, have you been wiping, yani have you been licking some milk? Uko, no. It wasn't milk. Umeleak, uko liki liki, laka laka.
Eh. Eh. Aya. Hapo naye lazima uperform zake.
Lazima uperform.
Hapo. Aya, hapo mimi na ikifika saa 6 naenda room service, tunaweza pata bedsheet zingine, hizi zingine naona zimechafuka tayari. Tafadhali lete bedsheet zingine sababu hizi hatuwezi la.
So the worst thing ni out of those 5 nights, I think kuna moja tulikosana tukiwa huko.
Mm. Yeah, oh.
Mm.
Cause lazima
Hiyo najua inakuwaga. Mm. Mm.
Mm.
Things go well.
yeah,
Mm.
Alafu unajua nini, madem kwanza, dem akiwa girlfriend ule mna spendingi some time together anaishia, mna spend tena anaishia, ni different na ile time sasa mko tu na yeye 24/7 jo. Nabaki umenotice.
Eh, mazee ilileta shida.
Yeah, makaa na mao.
Cause ilifika time mazee mimi nimechoka kufanya hizi ma activity. That's why even hiyo ya balloon nilikuwa nimekataa.
Mm. Mm.
They just had to insist because ilikuwa ni yeye na mabeste wake wawili. So waliweka hiyo pressure ndio nikaenda.
Mm.
Otherwise saa hizo ma activity kuna zingine mazee wanasema mazee mimi nataka kutulia bana. Si tutulie. So dem amejam, ame storm out of the room.
You never want to do anything with me.
You never want to do
Inakuwaga you never
Ah.
one thing.
want to do anything.
Mm. Ah.
Anything.
Ah. Na shida yao wanataka kufanya vitu riski riski.
Anything. Are you sure?
Hata ile ya kwenda na kamba, you guy, unajua bado ni riski.
Yeah.
Hiyo waga nimeingizia because inaweza kuwa ni ile siku upate hiyo kitu iko lu.
Ziplining.
Zip lining kuna hata majuzi I think kuna nini?
Eh.
Kumekuwa na accident hiyo, zinaitwa nini? Zile za yeah, kulikuwa na accident ya roller coaster US bana.
Roller coasters. Ah. Ah.
Oh shit.
Wacha ni cheki roller coaster accident.
Ah.
Eh, wademu hupenda vitu riski riski.
Ilikuwa one of these countries.
Eh, mazee hizo mi
Like one of these developed countries.
Jio hiyo stuff kai kusurvive.
Mm? Gani roller coaster?
Roller coaster.
yeah,
Ah, hiyo unaenda.
Ah, inakaa ni serious.
Yeah, ilikuwa hivyo.
hiyo ni
Oh shit, okay, hii ilikuwa ni man dies after being struck by a roller coaster in a restricted area of Ohio theme park. Kuna hiyo, but kulikuwa na accident pia. Ilikuwa wapi?
Mm.
How many people were injured in the roller coaster? Kuna moja ili happen, ni woman falls from roller coaster.
Kai.
Mm.
Hii ni majuzi.
Ile kutupwa hivi mazee.
Yeah.
Mm.
Mm.
Hii ilikuwa majuzi kabisa.
Shit.
Okay, ilikuwa Kings Island officials said the injured. Okay, yani kuna moja ili happen majuzi tu kabisa.
Mm.
So hizo ma accidents jo waga ni serious.
Juu
Yeah, a woman is in serious condition in hospital after falling from a roller coaster. The incident happened on June 30th. Hii ilikuwa US, ilikuwa Bulgaria, at Sunny Beach Luna Park in Bulgaria. Police confirmed a 42-year-old Ukrainian tourist fell around 23 feet. She was admitted to the intensive care unit.
What?
Yeah, hiyo ilikuwa nini.
What?
Hivi Luna Park iliwapata?
So hizo sitakagi hizo story ati oh, tuende roller coaster, niko maisha yangu ni roller coaster enough.
Mm. Mm.
Najua kile Ruto ananipitisha eh.
Mm.
Pana huko.
Ushapanda kale ka keraya kale kalikuwa kambao ka merry go round.
Hapo Uhuru Park. Oh.
Yeah, hapa showground.
Mm. Siku ya kwanza nilipiga nduru jo, watu wengine wananicheka.
Eh.
Unajua hiyo raya ilituzungusha.
Eh.
Unajua hiyo kitu inafaa kuzunguka keraya.
Eh.
Ilizungusha mpaka ikaanza kukaa ni kama inataka kukaa hivi jo. Wacha hiyo nianze nduru jo, ilikuwa kitu kama 13 years.
Yeah.
Jo.
Ulipiga nduru ijian.
You guys, nilipiga nduru ijuani. So raya zinanichekelea.
Eh.
Tulikuwa tumelipa sijui kama ni mbao.
Mm. Kwa
Hiyo time
Ama ni tatu.
shida ni mnaanzanga kama mme.
waga stop nishukishe.
You guys lazima mmalize.
Yes,
Eh.
Ah.
unakwambia mtu utaka kustop ishukishwe na haiwakigi hivyo.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa mko upside down. Uko niachieni ya.
Na bado unajua kako hapo Uhuru Park.
Eh, kako.
Bado kana kuaga.
Yeah. Juu inaanzaga kama of course your feet una feel the ground.
Wanaziekaga hizo Luna Park. Mm. Mm.
And then pole pole mnaanza kusukuma mkuwe airborne.
Mm.
Hapo ndio sasa uko like hapana.
Mm.
Nilikuwa nimekulipa ngapi?
Basi alafu unajua kuna raya zingine hiyo time, wacha sijui kama sahii bado wako.
Eh.
Kuna raya zingine zina grab hiyo nyororo. Ako nyuma yako mzee, unaonekana unadunda.
Ah.
Amekuja kama amegrab nyororo, unasikia alafu anaachili tena unaenda mbele jo.
Yeah.
Ugae jo, wako na ugeto ingine jo.
Eh.
Shit.
Mi Luna Park siku
Yeah.
Eh? Mm.
nini kwa hizo vitu zote.
Huko na kwa hiyo nini ya nini?
Nilikuwa napeleka masista zangu wadogo, mi naenda kwa hizo ma stalls mahali walikuwa wanauza either ma CDs, ma tapes, ni vitu kaa hizo.
Juu. Mm. Oh.
Kuenjoy food.
Mm.
But hizo nini, niliwaambia zi, mi niliwaambia zi.
Hizo kupanda kwa hizo nini? Juu kuna raya ilikuwa
Mi niko na uoga ingine kutoka kitambo.
Yeah, hata mimi.
Haijawahi isha.
kuna raya ilikuwa inatuambia unajua hii kuna siku ili katika nyororo.
Yeah.
Unacheki sasa tena.
Tunashindwa hii raya mbona inatuambia hivi? Ati hii, hebu angalieni huyo mtu muulize kama mfanye service. Hii kuna siku imekatika nyororo.
Yeah. Mi nikiambiwa hivyo na turn, I turn back immediately.
Yeah. Katika huko huko juu. Unajua unatupwa hapa.
Yeah. Yeah.
Katika unatupwa sijui mtaa gani.
Unasikia unatupagwa mbali mbaya.
Unatupwa mtaa different.
Mm.
Me I think nini, but vile tulikuwa tunasema hizi vitu zote inakuwaga ni madem.
Mm.
Yeah.
Madem ndio waga wanataka hizi ma excitement mingi sijui za nini nini nini.
Watakwambia
Mi excitement yangu tu ni tupatane tu uchi wa mnyama, niko sawa kabisa.
Mm.
Si need story more but yo let's go look at the sunset nini.
Mm. Oh. Oh, you guy na nini ushaiendaga?
Uchi wa mnyama jo.
Nini?
Ile ya Ngong Hills ile mnalala huko na tent.
Mzii staki.
Oh, si tulienda.
Story ya tent tulikata kutoka kitambo. Unakumbuka wedding ya nani?
Eh?
Ya ule best yetu Mlami.
Yeah.
Eh.
Tukaenda.
Ayo siwezi sahau hiyo.
Eh?
Tulienda nini?
Eh. Eh.
Uko Naivasha ma?
Hapa Naivasha.
Mm.
Maze, nika place tu iko open.
Mm.
Maze tukiingia hivi na ndaye tunaona tu gazelle hapo.
Eh.
So ukiona gazelle tayari unajua
Where there's a prey, there's a predator. Yeah.
kuna lion mahali na inazidishi.
Eh.
Alafu tumewekewa tent eti mburungo za hizi za vitambaa.
Eh, yeah. Eh, eh. Eh.
Eti hapo sasa ndio watu wanafaa kutunda.
Eh.
Tulikuwa tumelipa by the way.
Yeah.
But si tukasema wacha sisi tuishi hapo hapo tao tutafute room.
Eh. Mm.
Tutafute.
Oh, mi niliendaga lakini sikulala.
Hata si hatukulala huko, tulienda tu.
Hiyo siku unajua siwezi sahau jua nini jo.
Ngong Hills.
Ni the infamous Arsenal
Mm.
Arsenal
halftime.
Mm.
half time.
Arsenal 4, Newcastle nil.
Mm.
Arsenal full time, Arsenal 4, Newcastle 4.
Mm.
Check yote.
Mm.
Ya mwisho.
Najua Rael dedi but fuck check yote.
Mm.
Okay, oh shit.
Mm.
Yeah, hiyo Raya jo ili equalize last minute jo.
Eh. Mm.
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 Yeah, but imebidi
Alafu tulikuwa tunaweza kuwatch, tulikuwa tunaangalia nini inaitwa highlights.
yeah, highlights. Hapo kwa the internet was not the internet.
Hata kwa website. Tulikuwa angalia BBC Sports.
The internet. Iko tu uko na
Yeah.
Sana.
ki-app maze, tunaota moto, maze moto imewashwa.
Eh.
Mm.
Watu wako hapo mastori wana nini nini, unaingia hivi kwa simu 4-0.
Oh, to adventure you guys. Tunakuwaga tufiti. Mm. Mm.
Hayo sasa hiyo tuko.
Mm.
Yeah, jo.
Eh.
Afu Diaby akaamua kuget red.
Eh.
Angalia hii.
Hiyo kitu ilikuwa traumatic design mpaka leo Arsenal 4-0 sikuwagi comfortable. Nijua that one day mu expect hii team ingine itabaki imerecover, but yeah, I guess ni time yetu ya kuhepa.
Mm.
So yeah, you guys good luck kwa maandamano, tupiganie sisi.
You guys acha tuende hivyo. You guys, Ruto must go. Wasee wanafurahia at least sahi haezi toka Kenya. Juu nilisikia kuna time pilot wake alimwambia, tufike Tanzania. Akamwambia, hapana.
Yeah.
Haezi toka sahi you guys. Kwa hivyo hiyo ni achievement. Mm.
Yeah, 'cause sasa hizi nasikia for the next 3 days yuko masai za Central, uko Mlima Kenya.
Eh. Mlima Friday you guys, mlima.
So na expect wacha tuone inafaa kwa total shutdown Kenya.
Mm.
The good thing is ni total shutdown, wasi ni holiday basically.
Mm. Mm. Yeah.
Najua Thursday tulia nyumbani.
Mm.
So at least kuna that positive thing from it. But yeah, kama kawaida vile usemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Ekonene.